Niwakaribishe sana kwenye wilaya yetu hii. Ni wilaya ambayo ina muda mrefu kidogo. Wilaya hii imekuwepo tangu mwaka 1960 mpaka 61, ambayo mkuu wake wa wilaya wa kwanza alikuwa ni mzungu. Wilaya hii shughuli kuu za uzalishaji ni kilimo na mifugo,
Kwanza kabla ya yote ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna miradi mbalimbali ya maendeleo. Wakati unaingia pale Kwimba utaona kuna jengo letu kubwa kabisa la utawala ambalo ni makao makuu ya halmashauri ya Kwimba mapya. Kwa hiyo jengo limekamilika lile, hivi karibuni tutahamia pale. Lakini vile vile tuna vituo 10 vya afya na zahanati 57.
Kwa hiyo ilipofika awamu ya sita, serikali ilifanya kazi yake iliyotukuka, waliongeza hapa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 350. Hizo fedha zilifanikisha kukamilisha haya majengo unayoyaona yako 16, lakini vile vile ilitumika kuongeza majengo mawili ambayo ni muhimu sana, hayakuwepo kabla ya hapo, na majengo yenyewe ni jengo la upasuaji na vile vile jengo la wagonjwa wa dharura.
ambapo katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan cha miaka hii minne shule zimeongezeka kutoka 154 mpaka 161. Tumeweza kupata shule mpya 7 za sekondari. Ukiangalia hata ongezeko la madarasa, yameweza kuongezeka madarasa takriban 176. Tunacho chuo cha VETA ambacho nacho kimeweza kujengwa katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, na chuo hiki sasa kimeanza kudahili wanafunzi. Manake sisi wilaya yetu pia inapitiwa na reli ya SGR takriban urefu wa kilomita 65 kutoka ukitoka Mantare pale unaingia Malya pale, eneo lote hili kilomita 65, na tuna station mbili ambayo ipo Malya na nyingine inaitwa Bukwimba, kwa wale ambao mliwahi kusafiri na ile treni ya zamani. Na kazi inaendelea vizuri. Tuna imani na sisi baada ya Oktoba tukishamrejesha mama huku basi ikikamilika, na sisi tutaanza kupakia na ng'ombe wetu ili na wenyewe wawe wana enjoy kupita kwenye treni ya umeme.
Serikali ya awamu ya sita tunaishukuru sana kwa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo Kwimba ya jana sio Kwimba hii ya leo.